Tunaona Lema amerudi nchini na amezungumzia masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya bodaboda, masuala ya vikoba, kubwa zaidi akiwa pia amezungumzia masuala ya nabii mkuu huyu GeorDavie. Sasa wewe kama mchambuzi wa masuala ya kiroho unalizungumziaje hili zaidi?
Asante sana mtangazaji wangu, labda niseme kwamba umeuliza mambo matatu ambayo yanahusu mwanasiasa machachari Godbless Lema. Kwanza kabisa nina mambo machache ambayo ningetaka kuzungumza kabla sijazungumza hayo. Namba moja, ningependa kabisa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu kwa jinsi ambavyo ameamua kuweka balance kati ya wanasiasa wa upinzani pamoja na wanasiasa wengine ambao ndio wamepewa mamlaka sasa kwa ajili ya kuongoza nchi ambao wako madarakani. Kwanza hili ni jambo kubwa sana ambalo amelifanya kwa sababu unajua huwezi kuua siasa kwenye taifa lolote. Unapoua siasa maana yake kuna ajira za watu unaziua, una maisha ya watu unaua, kwa sababu kuna watu wamezaliwa kufanya tu siasa. Kuna watu ambao wamezaliwa kukuwa viongozi. Kwa mfano tunapozungumzia makundi manne ya mwanadamu, tuna makundi manne ya wanadamu ambao tuna sanguini, tuna choleric, tuna melancholic, alafu tuna phlegmatic. Sasa haya makundi yote manne, kuna kundi moja la choleric ambalo limeitwa zaidi kwenye uongozi. Makundi yote yanaweza kuongoza, lakini kundi la choleric ndio lina nguvu kubwa sana katika kuongoza. Lakini tumemuona Samia Suluhu, rais wetu amekuja amebalance, ameondoa zile pain. Unajua Watanzania walikuwa kwenye maumivu makubwa sana, na hawa wanasiasa wapinzani walikuwa kwenye maumivu makubwa sana. So ameondoa maumivu na ameweka balance, ameleta relief. Kwa hiyo nimpongeze sana kwa kuachia siasa ziendelee, kwa sababu siasa zinavyoendelea ndio chama tawala kinapata idea na watekeleze mambo gani. So namba mbili, ningependa nizungumze kuhusu habari ya ujio wa Lema. Lema ni mwanasiasa ambaye mimi namkubali sana mwanasiasa Lema kwa sababu ni kijana, siasa zake ameanza kidogo muda kidogo, na alianza akiwa kijana mdogo kuliko pale. Ukimwangalia Godbless Lema, ukimwangalia Joshua Nassari, ukimwangalia kina Mnyika, ukiangalia kina Halima Mdee, ukiangalia kina Esther Matiko, ni vijana ambao walianza siasa wakiwa wadogo sana na wameleta mapinduzi makubwa sana kwenye taifa hili. Michango yao ni mikubwa sana. Ukiangalia kina Tundu Lissu kwa ujumla ni wanasiasa ambao wamesukuma mambo mengi mazuri kutokea, kwa sababu actually upande wa wanasiasa upinzani, sehemu kubwa ambao wanaifanya ni kusukuma mambo kaza wa kaza yaende sawa sawa, mambo ambayo hayako sawa sawa. Hata kama kuna mambo mengine madogo ambayo yanatoka huko kwenye sehemu tofauti tofauti ambao wanaingiziwa, ubaya unakuwa ni mdogo kuliko yale mengi ambayo wao wanazungumza. Sasa tunapozungumzia habari ya Godbless Lema, kumbuka kwamba Godbless Lema alikuwa ni mkimbizi alikuwa yuko nchi ya Canada na alienda kule kwa sababu ya madhila kadhaa ambayo walikuwa amepata. Ni kweli kwamba vijana hawa, ndugu zetu wapinzani, kuna madhila ambayo wamepitia. Niwape pole sana. Mimi tu kama mtu wa kawaida ambaye sitaki nijionyeshe niko upande gani, lakini niwape pole sana sana kwa yale ambayo yamewakuta, pamoja na ndugu yetu Tundu Lissu. Naweza nikatoa tu pole kwako kwa yale yote ambayo yametokea. Sasa nini ambacho tunaweza tukazungumza? Matamko ya Godbless Lema yamekuja kipindi ambacho wananchi, kwanza amekuwa na matamko mengi, na matamko haya yamekuja kipindi ambacho wananchi wa Arusha, hasa wananchi wa Arusha hawakutegemea sana kusikia yale matamko kwa kipindi hiki. Lakini naangalia mambo mawili kama Godbless Lema. Namba moja, mtu yoyote ambaye ameishi maisha ya kukimbia, maana yake ameishi maisha ya kama mkimbizi, kabla ya kuanza shughuli yoyote, yani baada ya muda wake wa ukimbizi kuisha, kabla ya kuanza shughuli yoyote ilibidi apate counseling. Hata kama amepata counseling kule alipokuwepo, lakini alipokuja mahali hapa ilibidi apokelewe, apigwe counseling, apate hiyo counseling. Kitu cha kwanza ambacho nilitaka niseme ni kwamba mtu anapokuwa mkimbizi, namba moja, moyo wake unakuwa na uchungu. Yaani moyo wake unakuwa umejaa na nini? Na uchungu. Kwa hiyo Punde tu anapopata relief, anapopata sasa namna ameachiliwa kwa ajili ya kuendesha shughuli zake za kawaida, kitu cha kwanza ambacho kinatokea kama mtu huyo hajapata counseling za kutosha, maana yake anaanza kuataki watu. Kwa hiyo hizi ataki ambazo anazifanya Lema sio kwa sababu ni mwanasiasa mbaya, ni kwa sababu tu anahitaji kwanza atulizwe, apate counseling. Naona pale alipokelewa uwanja wa ndege na pale pale akaanza kuzindua matawi ya Chadema, akaanza harakati za siasa. Alitakiwa atulie kwanza, apewe counseling, bwana bwana, sasa hivi karibu kwenye taifa letu, nchi inaenda hivi, kuna moja mbili tatu, kuna mambo kadha kadha ambayo yanaendelea. Kwa sababu counseling maana yake ni nini? Hakuna mtu yoyote kithiolojia anaweza kumiliki wakati ana uchungu. Yaani huwezi kutawala kama una uchungu. Kwa maana hiyo ni kwamba hata ukimpa mamlaka ya kutawala au nafasi ya kutawala, kama ana roho ya uchungu bado hawezi nini? Hawezi kutawala. Kwa hiyo kitu cha kwanza alitakiwa aondolewe ule uchungu. Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Nelson Mandela. Nelson Mandela alifungwa sana gerezani kwa miaka mingi. Lakini wakati alipotolewa gerezani, kwanza kitu cha kwanza alisema kwamba alitangaza msamaha, akasema mimi nimewasamea hao watu. Lakini akatangaza kwa wale wanachama wenzake akasema tuwasamee hao watu. Kwa hiyo ili waweze kutawala ile nchi wa South Africa waliona kwamba kuna sababu ya kusamehe. Kwa hiyo kitu cha kwanza Lema, inabidi utulie, alafu usamehe watu ambao wamekuumiza. Wameumizwa, najua kwamba umeumizwa, lakini jitahidi kwanza usamehe. Ukishasamehe moyo wako utakuwa wazi. Sasa usiposamehe unaanza kuona matukio hata yale mambo mazuri unayoona kwamba ni mabaya. Kwa mfano kuna swala la nabii mkuu GeorDavie. Amezungumzia habari ya GeorDavie, na mimi nimekuwa nikifuatilia ile story vizuri ya GeorDavie jinsi ambavyo anaizungumza. Kwanza kwa Lema kuingilia mambo ya kanisa ya imani unafanya makosa makubwa sana. Wewe ni Mkristo na umekuwa ukizungumza masuala mengi ya Kikristo, lakini kwenye swala la Kikristo kwamba GeorDavie ameenda amesaidia soko kutoa milioni 100 kwa sababu ya kusaidia ujasiriamali. Wewe kama kiongozi unatakiwa jambo hili kulipiga vita. Unapolipiga vita kuna mambo mawili yanatokea. Namba moja, unaigawa ile Arusha. Hata wale watu ambao walikuwa na mioyo na shauku za kupokea wanagawanyika. Lakini namba mbili, unagawa pia watu pale ambapo unalizungumzia taifa. GeorDavie Mungu amemtumia kwa nchi yetu ya Tanzania kwa makubwa. Angalia mazuri ambayo ameyafanya, yazungumzia hayo mazuri ambayo ameyafanya. Hicho kitendo cha yeye kusapoti wale wananchi. Kwanza kiongozi yoyote lazima awe na elimu ya ujasiriamali. Sijui kama unanielewa. Kiongozi yoyote lazima awe na elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo angeizungumzia jambo ile kwa kuihusisha elimu ya ujasiriamali pamoja na kiongozi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwa GeorDavie kuisapoti lile soko, alifanya kitu kizuri na hakutakiwa mtu yoyote kumhukumu kwa sababu ya lile jambo ambalo amelifanya. Nimeona amesema kwamba watu wanaacha kujenga makanisa. Sasa tutajenga makanisa, ndio tumejenga makanisa. Hata GeorDavie ana kanisa nzuri sana. Umeliona kanisa la GeorDavie? Amejenga kanisa nzuri sana. Sasa kama amejenga kanisa nzuri sana, hatutakiwi sisi watumishi wa Mungu kujiangalia sisi tu. Yaani tunapojenga makanisa mazuri alafu watu hawana mitaji ya biashara, wanaoleta sadaka gani? Kwa sababu tunatakiwa watu wa support kesho, kesho kwa elimu ya ujasiriamali, maana yake wale ambao waliwasupport GeorDavie, maana yake kesho wangekuja na sadaka, ungefanya biashara na fanikiwa na kuja sasa kanisani kuendelea kumtolea Mungu na zile pesa kuendelea kutumika kwa mambo mengine. Kwa hiyo hilo naomba liwe so clear. Hakuna mtu yoyote ambaye aliwahi, hakuna mwanasiasa yoyote ambaye aliwahi kushindana na mtumishi wa Mungu hata kama ana madhaifu yake, alafu akaendelea kuwa kwenye grade. Haiwezekani, haiwezekani. Mwangalie, mimi na kumbukumbu ya mzee wetu Askofu Kakobe, kuna vijana ambao waliwahi kumsumbua sana kipindi ambacho anafanya huduma zake, na kuna matamko alitoa. Walikuwa ni watu ambao kwenye siasa walikuwa na nguvu kubwa sana kwenye siasa, lakini mpaka sasa hivi wale ambao walimsumbua Kakobe na alitamka kwamba hawa watu nawafuta kwenye siasa. Ulimwengu wa roho ndio unaotawala. Kwa hiyo siasa haiwezi ikatawala kabla ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili uwepo utulivu katika siasa lazima ulimwengu wa roho utawale. Kwa hiyo ili wanasiasa watawale vizuri lazima watu wa dini, wazee wetu wa dini, mashehe, wachungaji, maaskofu wakae kwa pamoja, waweke watu wao vizuri. Wakishaweka watu wao vizuri, hata utawala unakuwa ni mzuri. Swala la bodaboda, Kwa Lema, swala la bodaboda lilikuwa na tija, lilikuwa na hoja ya msingi ya kuzungumza, lakini umekosa namna ya kulielezea. Kwa mfano, bodaboda ni kweli kwamba mtu akifanya kazi ya bodaboda kwa muda mrefu madhara yanaweza akatokea. Ni jambo ambalo mimi mwenyewe naweza nikalikubali, lakini ingechukua sasa kama kielimu kuelimisha sasa bodaboda kwamba bwana, pamoja na kwamba mnaendesha bodaboda, endesheni bodaboda mkitafuta mtaji, kwamba hii kazi msifanye iwe ni sehemu ya maisha yenu. Hakuna kazi ambayo tunasema kazi yoyote ambayo ni halali hatuwezi kuita kwamba ni kazi ya laana. Yaani kazi yoyote ambayo ni halali, unalipwa kwa halali, unakula kwa halali, hatuwezi kuita kwamba ni kazi ya laana. Hilo ni hilo hiyo hiyo haijakaa vizuri. Maana yake ni kazi ambayo imekataliwa na Mungu. Maana yake unaposema kazi ya laana ni kazi ambayo imekataliwa na Mungu. Mungu mwenyewe ameikataa hiyo kazi na ameilaani hiyo kazi. Je, unaweza ukatuthibitisha kwenye andiko lolote kwamba hiyo kazi imelaaniwa na Mungu? Watu wanasomesha watoto, watu wanatengeneza mitaji, watu wanafanya mambo mbalimbali. Kuna jambo dogo tu kwenye hii taasisi ya bodaboda halijawekwa vizuri. Namba moja ni elimu. Elimu haipo. Yaani hao jamaa hawajafundishwa vizuri jinsi ya kufanya hiyo shughuli zao. Lakini namba mbili hawajapewa hiyo, ni bado ni elimu kwamba wasifanye kwa muda mrefu, wafanye miaka miwili mitatu, baadaye wafanye mambo mengine, wapate mtaji, wafanye mambo mengine. Kwa hiyo alihitaji tu awape elimu na mambo mengine yangeenda. Sasa amezungumza habari ya swala la vikoba. Vikoba ni moja ya ujasiriamali mdogo mdogo. Unajua vikoba ina support ujasiriamali mdogo mdogo, ni utoaji wa mikopo. Sasa tunaposema kwamba watu wasipate sapoti ya ujasiriamali mdogo mdogo, hii ni tatizo, kwa sababu kama alimtoa mke wake kwenye vikoba, maana yake alimtoa kwa sababu yeye tayari alishaanza kulipo zaidi ya milioni 5. Kama yeye mbunge analipwa milioni 5, hana sababu ya mke wake kwenda kwenye vikoba. Yaani yeye mwanamke wake anaendaje kwenye vikoba kama analipo milioni 5? Kwa hiyo yeye anaweza kuona ile ni umaskini, lakini kwa wenzake ni faida, kwa sababu wanapata mitaji ya kufanya mambo yao madogo madogo. By the way, na wakubali wanasiasa wote ambao wanafanya kazi kwenye taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ningependa kuona kwamba ningependa nione Halima Mdee, yule Msigwa, yule jamaa wa Iringa, ningependa kumuona Sugu, nasikia bwana, ningependa kumuona Sugu, ningependa kumuona Lema, ningependa kuona akina Mnyika, unasikia bwana, wote akina Halima, akina Esther Matiko, wote kwa pamoja warudi tena kwa pamoja, kwa sababu wamepata mlezi Mama Samia, Dr. Samia rais wetu amekuwa ni mlezi sasa kwenye vyama, ili wakae kwa pamoja sasa, waangalie jinsi ambavyo watatengeneza harakati za pamoja, wazifanye tu kwa ustaarabu, wasiwaguse watumishi wa Mungu, wasiwaguse watu, wasiumize watu, kwa sababu Watanzania wana maumivu mengi sana. Sasa wanasiasa watumike kwa ajili ya kuondoa sumu ambayo imeingia ndani ya mioyo ya wananchi na sio kuiongeza. Asante sana. Jina langu ni Senior Elisaria Pallangyo, ni mwanatheolojia mchambuzi.